Nini hapa?
Ni hawa
Wa bunge la mwananchi Kenya nzima. Mimi peke yangu ndio niko na msimamo hapa kwa bunge la mwananchi Jacaranda. Mimi kutoka mwanzo nilisema hii serikali ni mbaya na bado ni mbaya. Wengine saa zingine wanasupport serikali, saa zingine wanarudi kwa serikali. Tunawaambia lazima kuwe na msimamo. Na hapa Jacaranda tunakuwa na sheria. Kama una support serikali mbaya, tunakuweka kwa climax, unaenda nyumbani.
hapo
Ama Uganda.
Hiyo design unazega ukizeganga.
Hapo.
hapo
Unazega ukizega.
Hapa Jacaranda kama una support serikali mbaya, tutakuwa na sheria.
Uganda.
Wabia wanazega.
Kama kwenu ni Siaka baba, kama kwenu ni Siaka baba, tunakuweka kwa climax ya Siaka baba, uende nyumbani. Hii serikali mbaya inafaa sisi watu wa Jacaranda tusisupport hii serikali.
simple and clear.
Hapo kwa mambo ya energy, nasikia watu wanaongea kuhusu energy. Kitu inafanya hii mambo ya energy imeanza kuenda kombo kombo. Opiyo Wandayi alipewa CS of Energy na amesomea law.
Mwambie.
Mwenye amesoma mambo ya engineering ndo inafaa apewe CS of Energy. Opiyo Wandayi ajui calculation za stima. Opiyo Wandayi hata ukimuuliza watts ni nini, atakwambia watts ni nini.
Niko hapa. Hawezi.
Ukimuuliza unit moja ya Kenya Power inabeba watts ngapi, atakwambia.
Hawezi.
Amesomea law, anapewa kazi ya energy.
Wataenda home wote.
Sasa hapa Jacaranda lazima tumwambie Opiyo Wandayi,
Must go.
Mwambie.
kazi imekushinda.
Aende nyumbani.
Kazi imekushinda.
Watu kwa
Hivyo ngize.
Na mimi nilimwambia watu wa Jacaranda na niwaambia Kenya wote.
Opiyo nyumbani.
Wewe ndio rais.
Hawa jamaa tunawapatia 2 months.
wote.
Sasa hii 2 months haijaisha.
Saidia naye.
2 months haijaisha na tumeanza kuona hawa jamaa wenzai na kazi.
Opiyo Wandayi must go.
Home.
Hapa Jacaranda tulisema kila Mjaluo ako Nairobi lazima kuwe na pesa. Wajaluo bado hawana pesa.
Badi.
Bado unafanya nini?
Badi.
Wajaluo bado hawana pesa. Bado unafanya nini?
Utarudi Homa Bay.
Hata Wakamba anafaa kuwa na pesa.
Unafanya nini Mbadi? Tulisema Wajaluo Nairobi lazima kuwe na pesa.
Wajaluo wanaishi kwa shamba yetu Ukambani.
Hatuna. Sasa Oria ako hapa hana pesa.
Sina.
Anavaa tuktuk.
Navaa tuktuk.
Sasa hawa jamaa kazi imewashinda, waende nyumbani, vijana wa Gen Z wawekwe kwa hizo post.
Ndio. Tumewakopesha hapa, hapa ni Ukambani. Declare sisi ndio opposition kuanzia saa hii.
Mambo iishe.
Hapo.
Gen Z, Gen Z, Gen Z.
Haya, ya pili,
Hatuwataki.
Sisi ni aluminium.
nasikia watu bado wako na wasiwasi hapa Kenya. Hapa Jacaranda sisi hatuna wasiwasi.
Yes.
Hatuwezi kuwa nayo.
2027 ikifika, tukiona kura ya Ruto inashinda kura mwenye tuna support,
Piga debe ngumi.
hapo tunatoka barabarani. Hatuwezi subiri IEBC atangaze.
Hatusubiri. Hata
Tunaenda Boma.
Hatuwezi subiri IEBC atangaze.
Sugoi direct. Sugoi.
Hadi 2027 Ruto anashinda.
Ako mbele.
hapo.
Hatuwezi subiri IEBC atangaze.
Tunaenda Boma.
Sisi wenyewe kwa wenyewe tunafunga barabara ya kutoka Mombasa,
Chebukati nyongo nyongo.
Wewe na bibi yako na watoto.
tunafunga Thika Road, tunafunga barabara ya kutoka nyumbani. Mambo imeisha.
Wewe na bibi yako na watoto.
Haya, ya mwisho, nasikia watu wanasema sijui Mbadi ndiye amefanya stima, sijui imechoma nani, imechoma watoto wa shule.
Declare opposition.
Watoto bwana.
Sasa mimi nasema hivi, mambo ya stima, Opiyo Wandayi, mambo ya stima, kama ungekuwa engineer ungeenda kila shule ufundishe watu vile stima inazimwa wakati wa emergency, na watoto wanachomeka hawajui wakati wa emergency waende wazime wapi.
Mwambie watoto wadogo wadogo.
Na stima wakati moto ikitokea mahali, stima ndio ina facilitate moto ichomeke haraka sana.
Ai sana.
Sasa wanafunzi hawajui wakati wa emergency waende wazime wapi. Sasa mimi nawaambia William Samoei Ruto, kwa hizo post zote hakuna mwenye uliweka hapo mzuri na hakuna mwenye uliweka hapo kimasomo yake inamruhusu yeye akae hapo. Asanteni sana.
Yes.
Unatushughulikia kwa kuchunguza dakika.
Mtu aongea tu kwa mada yake, watu wasiingie kwa mada za wenyewe.
Mr. Speaker, mimi nitaongea karibu nitaongea tu labda kwa mada moja ama mbili. Mada yangu ya kwanza nataka kushughulikia ni mada ya kuhusu stima, Mr. Speaker, ama energy. Mr. Speaker, tukifuatilia historia hii nchi, Mr. Speaker, Mashule zimechomwa, mashule zimechomeka. Lakini kufikia sasa, Mr. Speaker, hizo historia zimetueleza kuwa kulikuwa na mainvestigation zilikuwa zinafanyika zinatupatia maneno mzuri ama matatizo ambayo imekumbana na hiyo mambo ya shule kuchomeka. Mpaka sasa, Mr. Speaker, hakuna mahali investigation imefanywa ikasemekana ni stima imechoma shule. Hiyo ni kitu ya kwanza lazima tuseme wazi wazi, kwa sababu ni jukumu ya serikali na watu wanaofaa kufanya investigation na kupatia wananchi ripoti kuwa shule imechomeka kwa njia fulani fulani. Hamwezi mkakuja mkasema hapa ati shule imechomwa na stima na mpaka sasa tujapata ripoti shule imechomwa na nini.
Mnasiandajia.
Na Mr. Speaker, kwa wale watu wanasema ati Opiyo Wandayi, mara Raila Odinga, mara Ruto, Mr. Speaker, Ministry ya Energy, Opiyo Wandayi is just a month old in that ministry, Mr. Speaker. Hata kama wewe uko na miujiza gani, you cannot rectify the mess in that ministry within a single month, Mr. Speaker. Mr. Speaker, tumekuwa na changamoto katika Ministry ya Energy. Na hizo enzi zote, for the first time Mjaluo ameland kwa hiyo ministry. Wacha tuone atafanya nini. Wakati Ruto alikuwa anachukua kiti, mlisema tumpatieni muda tu 100 days, tumpatieni muda tu, muda zikaenda, tumpatieni muda. Huyo pia Wandayi pia mumpatie muda. Ama yako na miujiza gani, ataingia tu kwa ofisi hivi na yake akisha kila kitu imerekebishwa. So Mr. Speaker, hii uongo ambao wenzetu wanakuja nayo hapa kusema ati Opiyo Wandayi ameungana na Raila Amolo Odinga na Ruto kuchoma shule, hiyo ni uongo mkubwa, Mr. Speaker. Ruto si mjinga ama Raila si mjinga ama Opiyo Wandayi si mjinga asababishe vifo vya watoto wetu. Mr. Speaker, hii ni uongo mkubwa na ningependa kuikemea vibaya sana. Hao wakora ambao wanataka 1000 200 hapa ya kudanganya nao wananchi. Mr. Speaker, si vizuri kutumia jina ya rais ama jina ya Raila ama Opiyo Wandayi kwa kuwa wamechoma watoto wa shule. Ni aibu kubwa kwa Mkenya ambaye anaongea hivyo.
Lakini mbona sasa hivi unatetea Ruto?
Sababu mimi kama Mkenya singependa kisa kama hii ifanyike kwa watoto wetu. Na pia wewe labda unaweza ongea vibaya sahi hapa. Labda ni jirani yako ama rafiki yenu amechomeka huko. Na si mzuri, na rais angependa kitu kama hii ifanyike. So wewe saa zile unaongea hapa, please be very careful of what you say.
Tupa vijana kwa are.
Acha kutetea Ruto sasa.
Mr. Speaker, naweza malizia nikisema hivi. In any place you speak, in any word that you speak, or whatever you say, know that you are speaking as a Kenyan. Usifikirie tu sasa unafurahisha watu wachache wawili hapa, is when wewe ndio mtu. Jua ukiongea hapa, kesho pia labda utakuwa victim. Na kabla ukuwe victim, jaribu jua unaongea nini. Hii mambo ya kuongea ongea tu ati kufurahisha, labda Mr. Speaker, kuna kata mingine kwa hii bunge.
Bwana we down.
Watu wawili watatu wanakujikusanya kwa kona moja. Wanasukumua 1000 2 3 ili wakuje haribu jina ya watu fulani hapa kwa hii.
Hey!
Obiero hii hapana.
Mimi naambia ukweli, na hiyo ndio ukora mnatumia. Ukitaka kukula, kula na akili yako, wacha kukula na uongo.
Hakuna bwana, hakuna mtu anapewanga pesa kwa Obiero.
Lakini acha kutetea Raila Ruto. Ruto ni mbaya.
Order members. Order members.
Alafu mnakuja hapa na uongo ya kuharibu jina ya viongozi.
Ache kutuharibia jina bwana.
Kama uko njaa, kaa njaa pole pole.
Mimi sijatumiwa. Mimi sijatumiwa.
Wacha kutumia jina ya viongozi kwa sababu ya kutafuta 100 ama 1000 ama 200.
Spika, hiyo sio mada hata.
Mimi nitawaambia ukweli, na hiyo ndio ukweli iliyopo.
Withdraw.
Upende usipende, hiyo ndio ukweli iliyopo. Na Mr. Speaker, namaliza nikisema hivi.
Withdraw, withdraw hiyo statement.
Mambo ya Raila Amolo Odinga si mambo ya kucheza nayo, Mr. Speaker. Ninawaambia hivi na narudianga hapa nikisema, hii freedom tunaenjoy hapa leo, hii uzuri tunaenjoy mpaka wana media sasa wako wanaweka TikTok hapa, hii freedom wanaenjoy hapa leo. Hakuna mtu amepigania kama si Raila Amolo Odinga.
Si lazima angeleta.
Peke yake.
Si lazima angeleta tu.
Peke yake.
Kwani nani angeleta?
Wewe Raila leo mvua Mungu akiamua mvua inyeshe itanyesha.
Sasa hiyo ujinga yako, kama hujui kutumia freedom kujitafutia, hiyo ni shauri
Mvua itanyesha. Sisi hatutaki freedom.
So kama
yako.
Saizi hatutaki freedom.
alileta freedom afanye vitu mbaya tusimwambie.
Hatutatishwa. So Mr. Speaker,
Utakula freedom.
Alete freedom.
wale Mr. Speaker, can you protect me, Mr.
Alete freedom afanye vitu mbaya mbaya.
Speaker?
Eti tusimwambie.
Mr. Speaker, can you protect me from this hecklers?
Bwana hakuna bwana. Hakuna. Alete freedom.
Can you protect me from this hecklers?
Nyamaza maliza.
Obiero hapana.
Wacha malizie, wacha malizie.
Unaweza wewe
Wacha nimalize, Mr. Speaker.
Akina Kimathi tena wewe si ulikuwa unaongea hapa watu walikuwa wamenya. Wewe wacha kupiga kelele hapa.
Mr. Speaker, can you protect me from this hecklers?
Unajua hiyo ni
Mr. Speaker, can you protect me from this hecklers, Mr. Speaker? No, they are consuming my time. They are consuming my time, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, when this one was speaking, I was very silent. I stood somewhere there, Mr. Speaker. I never interrupted. But when I speak my mind, somebody tries to interrupt, Mr. Speaker, which is very unfair. So, Mr.
Okay, wind up.
Speaker, whoever tries to use or to talk ill about Raila Amolo Odinga, we must condemn that one with the strongest terms possible, Mr. Speaker.
Nothing, nothing, nothing.
So if you know you cannot do that, we will force you to respect that.
Nothing.
Thank you, Mr.
No, he cannot disorient us and
Speaker.
Obiero, I support you 100%.
we hakuna bwana. Lazima angeleta tu hiyo law.